Watu wengi tunajisahau, tunatazama dhambi za wengine, tunasahau kwamba kuna dhambi zetu ambazo tunazikumbatia. Tunahukumu sana, hatujui tutahukumiwa. Yesu naomba nisaidie, nikumbushe sana kujitathmini. Watu wengi tunajisahau, tunatazama dhambi za wengine, tunasahau kwamba kuna dhambi zetu ambazo tunazikumbatia. Tunahukumu sana, hatujui tutahukumiwa. Yesu naomba nisaidie, nikumbushe sana kujitathmini. Utukumbushe Bwana kujitathmini kwenye maisha yetu, ili tuwe watumishi wa Mungu kweli wanaomjua. Tuzitoe boriti katikati ya macho yetu, ili tuwe na ujasiri wa kutoa vibanzi kwa watu. Utukumbushe Bwana kujitathmini kwenye maisha yetu, ili tuwe watumishi wa Mungu kweli wanaomjua. Tuzitoe boriti katikati ya macho yetu, ili tuwe na ujasiri wa kutoa vibanzi kwa watu. Mafarisayo walijisahau, wakamshitaki mke mzinzi, wakasahau kwamba pia wao ni watenda dhambi kama yule mke. Yesu akawaambia, mwenye haki ampige mawe. Wote wakaondoka kwa aibu, kwani walishindwa kujitathmini. Mafarisayo walijisahau, wakamshitaki mke mzinzi, wakasahau kwamba pia wao ni watenda dhambi kama yule mke. Yesu akawaambia, mwenye haki ampige mawe. Wote wakaondoka kwa aibu, kwani walishindwa kujitathmini. Utukumbushe Bwana kujitathmini kwenye maisha yetu, ili tuwe watumishi wa Mungu kweli wanaomjua. Tuzitoe boriti katikati ya macho yetu, ili tuwe na ujasiri wa kutoa vibanzi kwa watu. Utukumbushe Bwana kujitathmini kwenye maisha yetu, ili tuwe watumishi wa Mungu kweli wanaomjua. Tuzitoe boriti katikati ya macho yetu, ili tuwe na ujasiri wa kutoa vibanzi kwa watu. Utukumbushe Bwana kujitathmini kwenye maisha yetu, ili tuwe watumishi wa Mungu kweli wanaomjua. Tuzitoe boriti katikati ya macho yetu, ili tuwe na ujasiri wa kutoa vibanzi kwa watu. Utukumbushe Bwana kujitathmini kwenye maisha yetu, ili tuwe watumishi wa Mungu kweli wanaomjua. Tuzitoe boriti katikati ya macho yetu, ili tuwe na ujasiri wa kutoa vibanzi kwa watu.
Utukumbushe Bwana kujitathmini kwenye maisha yetu, ili tuwe watumishi wa Mungu kweli wanaomjua. Tuzitoe boriti katikati ya macho yetu, ili tuwe na ujasiri wa kutoa